Wa shule ya upili ya Kibokoni, kaunti ya Kilifi, wanauguza majeraha ya moto baada ya bweni lao kuteketea. Juhudi za pamoja kutoka kwa walimu na maafisa wa Msalaba Mwekundu zilihakikisha hakuna aliyefariki katika mkasa huo. Chanzo cha moto huo uliodumu kwa saa 2 bado haujabainika, maafisa wa usalama wakianzisha rasmi uchunguzi.
Wanafunzi wa shule ya upili ya Kiboko wanauguza majeraha baada ya moto kuteketeza mojawapo ya bweni shuleni humo. Wanafunzi waliojawa na wasiwasi wakisaidiwa na walimu, wenyeji na wazima moto walijitoa mhanga angalau kujaribu kuokoa kilicho chao kutoka katika bweni hilo.
Nimekuja na mtoto wangu kuangalia kama anaendelea vipi. Nilipofika hapo Kibokoni kukawa kuna moto unawaka, hata zima moto likaja. Ninapofika pale likazima ule moto, lakini kuna watoto wengine walikuwa wameathirika, wameanguka, hawawezi. Hata mmoja akaenda hospitali.
Tumeshuhudia girls dormitory ikichomeka hapa Kibokoni Secondary School, na katika nyumbani kwetu tulikuwa tumepatwa na msiba, kijana yetu alikuwa amefunikwa na nyumba jana. Ikanibidi mimi mwenye boma ni waamuru wale ambao walikuja kuomboleza kwetu nyumbani watoroke waende mbio pale Kibokoni Secondary ili waende waokoe.
Chanzo cha moto huo uliodumu kwa masaa 2 bado hakijabainika. Aidha, baadhi ya wazazi waliofika kusaidia katika shughuli za kuokoa wanafunzi na mali walieleza kughadhabishwa kwao kutokana na hatua ya usimamizi wa shule hiyo kukosa kutoa maelezo kuhusu mkasa huo.
Waandishi wa habari wamefika ili wakaweze kuchukua zile habari ambazo ziko pale ama kile kitendo ama chanzo cha moto, wanafukuzwa. Kwa nini wafukuzwe? Na kama kuna shida kwa hii secondary school, kwa nini tusiambiwe? Na kama wanahabari wanaweza fukuzwa, ina maana ya kwamba the management knows very well the cause of that fire.
Maafisa wa Msalaba Mwekundu waliofika katika eneo hilo walitoa huduma ya kwanza kwa waathiriwa, huku idadi ya wanafunzi waliojeruhiwa katika mkasa huo ikiwa bado haijulikani. Beatrice Kageha, Look Up TV.
Na kwingineko, mtazamaji.